Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu, karibu katika tafakari yetu ya Jumamosi, ambapo leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Tomaso Mtume. Tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 24 mpaka 29. Mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwako ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa. Akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, tafakari yetu ya leo Jumamosi inatupeleka kujifunza kuhusu imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, kadiri ya waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Imani inatufanya kukubali. Imani inatufanya kuwa na uhakika. Imani inatufanya tusiwe na mashaka. Imani inatusaidia kuamua na kutenda. Katika tukio la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mitume walikuwa katika mchanganyiko wa hisia. Wengine walitia mashaka kwamba Yesu kafufuka kweli, wengine walikuwa hawana mashaka kwamba Yesu kafufuka. Injili ya leo inatupeleka moja kwa moja katika tokeo la kwanza tangu kufufuka, ambapo Yesu anaingia kwa mitume wake, milango imefungwa, anawatakia amani, lakini Tomaso hayuko pamoja nao. Na kisha anarudi siku ya 8, ndiyo siku ya Dominika, anakuta mitume wako pamoja na Tomaso, na kisha kuwaambia amani iwe kwenu, anamwambia aondoe mashaka yake kwa kushika kovu za mikono na ubavuni na miguuni. Mtume Toma anaitikia kwa itikio ambalo hajawahi mtu yoyote kulitamka katika Agano Jipya, kumtamkia Yesu kwamba ni Mungu moja kwa moja. Mtume Toma kwa unyenyekevu na kwa heshima anamtamkia Yesu kwamba Bwana wangu na Mungu wangu. Mpenzi mtazamaji, tukio hilo limetuashiria imani kubwa anayogeuka tena kuwa nayo huyu aliyeonekana hana imani hata kidogo. Tunavyojifunza habari za Mtume Tomaso, hatupashwi kumcheka, hatupashwi sisi kujisifia kwamba pengine tumekuwa na imani zaidi, bali tujiulize ndani mwetu kwamba tulivyompokea Kristo katika ubatizo wetu, tunavyomwadhimisha Kristo katika adhimisho la misa takatifu, tunavyompokea Kristo katika Ekaristi takatifu, tunauelewa ule aliyokuwa nao Tomaso kwamba Yesu ni Bwana wangu na Mungu wangu. Tunavyokwenda kupata uponyaji katika sakramenti ya kitubio ambayo inatolewa kupitia wahudumu wake mapadre, tunamkiri Kristo kwamba ni Bwana wangu na Mungu wangu.
Pengine tumekuwa tuna imani ya nje, tukiyaishi haya matakatifu bila kuwa na uzito wa ndani. Hii inapelekea changamoto hata namna tunavyoshiriki maadhimisho yetu matakatifu, namna tunavyoipatia heshima misa takatifu. Mara nyingi tumeonyesha sisi kutokumjua huyu Mungu kwa kufanya hata matendo ya ziada. Pengine tumeenda na simu kanisani, pengine tumeruhusu kuchati na simu kanisani, pengine tumeruhusu kuongea wenyewe kanisani, pengine palipotakiwa kupiga magoti sisi tukashindwa kupiga magoti kwa sababu ya kutokumuona Mungu, tukasimama. Pengine tumetakiwa kujiandaa na misa takatifu, lakini kwa sababu ya kukosa heshima na adhimisho la misa takatifu tumejikuta tunapiga porojo mpaka dakika ya mwisho ya misa kuanza, hali tuingie kanisani hatuna maandalizi yoyote yale. Pengine hata katika tendo lenyewe la kukomunika tumeshindwa kumwabudu huyu Mungu ambaye tumemweka katika viganja vya mikono yetu. Tumesisitizwa na wataalamu wetu wa teolojia na liturujia, tunapoenda kumpokea Kristo katika komunio takatifu tumwabudu kabla ya kumla. Tunapokuwa tunaelekea pale kwa padre anayekomunisha, tuwe na uchaji kamili wa kutambua ni nani tunayemwelekea, ni nini tunachokwenda kukipokea. Na hata baada ya kupokea mikononi, kile kitendo chenyewe cha kukomunika Ekaristi takatifu kionyeshe kwamba tunamjua kwamba ni Mungu wetu. Tusipofanya hivyo, tusije tukamcheka Tomaso, yeye aliyetamani kuweka kidole chake na mkono wake katika kovu za Yesu, hali sisi tunamweka Yesu mikononi, bali tusijue kwamba ni Mungu. Yapo mazingira mengi ambayo tunaalikwa kujiuliza kwamba tumekuwa na uchaji, tumepewa visakramenti ikiwemo Rozari Takatifu, tumesali kwa heshima, tunayo sala ya Malaika wa Bwana ambayo inatukumbusha fumbo la wokovu wetu, tumeliazimisha kwa heshima. Mpenzi mtazamaji, tunapomwadhimisha Mtume Tomaso na mashaka yake ambayo yamegeuka kuwa imani kubwa, mimi na wewe tujihoji na tujifanyie marekebisho katika maeneo mbalimbali ya kiimani tunayoyapatia uzito mdogo, hali ni mambo makuu ya kiimani. Tumuombe Mungu atusaidie kuyaishi hayo kwa uchaji na kuwafundisha wenzetu wanapoelekea kuishi bila kujua nini maana yake. Mtakatifu Toma, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.